Karibu kwenye sehemu ya pili msikilizaji ya msimu wa tatu wa simulizi yetu inayokwenda kwa jina la Jamii ya Siri. Katika sehemu iliyopita naongelea sehemu ya kwanza ya msimu wa tatu, kwa tumeishia pale ambapo ilikuwa ni maongezi kati ya Gosugosu pamoja na barozi aliyekuwa barozi wa Rwanda nchini Tanzania. Alikuwa amemueleza juu ya mpango wa kuuawa kwa Matayo Mulumbi, na baadaye akampigia rais mwenyewe akitumia sauti ya Rosaria na akamewapa mpango mzima jinsi alivyopanga kumwangamiza Matayo. Ndipo Gosugosu akampigia tena barozi na kumpa maelezo kwamba namna gani alikuwa amepanga kuweza kumwangamiza Matayo Mulumbi. Baadaye balozi akamwambia Gosugosu na kuomba kitu kimoja. Hiki tunachokifanya ni kitu cha hatari sana. Rais Gasana sio kumfanyia mchezo, akibaini kwamba kuna mtu anamsaliti anamuondoa mara moja. Yawezekana na katika harakati hizi za kutaka kumwokoa Matayo Mulumbi nikagundulika na kuuawa. Familia yangu iko Tanzania. Nataka uniahidi endapo kama jambo lolote bali litatokea basi familia yangu wataendelea kuwa salama. Nachoma familia yangu watolewe katika kizuizi cha nyumbani walichowekewa na serikali ya Tanzania, wapelekwe katika ubalozi wa Ufaransa, watakuwa salama hapo. Niahidi kwamba utafanya hivyo Gosugosu, akasema balozi. Na kuahidi kufanya hivyo mheshimiwa balozi, akasema Gosugosu. Asante sana. Ninazifanyia kazi taarifa ulizonipatia, akasema balozi na kukata simu. Tumwombe balozi afikishe taarifa kwa Matayo. Tumwombe Mungu amlinde Matayo Mulumbi. Hata hivyo bado nataka kumhoji Rosalia kwa kina. Tumekuwa naye, tumemwamini kama ndugu yetu. Kwa nini akakubali kutuua sisi ambao tumeyatoa maisha yetu kwa ajili ya kuweza kuwasaidia hata watu wa Rwanda? Jambo hili limeniumiza mno, akasema Gosugosu. Hapo ndipo tulikuwa tumeishia msikilizaji. Na katika sehemu itaanzia Kigali Rwanda. Mtunzi wa simulizi hii ni Bwana Patrick CK na inasimuliwa kwa Konami, director wenu kutoka hapa Simulizi Mix. Hakikisha umesubscribe channel ya Simulizi Mix kuendelea kupata simulizi nzuri za kusisimua kutoka hapa Simulizi Mix. Tunaendelea pale tulipokuwa tumeishia, lakini ni upande wa Kigali Rwanda. Matayo akiwa na Luteni Makuza waliwasili katika nyumba ya wageni muhimu wa rais ambako Matayo angelala kwa usiku ule akisubiri kurejea Dar es Salaam siku inayofuata. Kulikuwa na walinzi wanne ambao wamevalia sare za jeshi nje ya geti la nyumba ile. Gari la Luteni likasimamishwa, akashusha kioo akawasalimu wale wanajeshi. Geti likafunguliwa, gari la Luteni na yale mengine mawili yaliyokuwa yakiwafuata nyuma yakawa yameingia ndani. Warembo wawili walisimama katika kibaraza. Mara tu mlango wa gari ulipokuwa umefunguliwa na Matayo akawa ameshuka, akapokelewa kwa heshima na wanawake wale. Akajikuta akitabasamu. Ni wanawake waliokuwa wameumbika wenye uzuri wa tausi. Ni bahati mbaya tu maisha yangu yamefikia ukingoni, lakini kama bado ningeendelea kuishi aise na hapa ningerejea tena Rwanda aise. Yaani nchi imebarikiwa wanawake wazuri mno, akawaza Matayo. Mmoja kati ya wanawake wale akataka kumpokea sanduku Matayo huku akitabasamu akakataa. Wanawake wale walimuongoza Matayo hadi ndani sebuleni. Ilikuwa ni nyumba nzuri sana. Karibu Matayo Mulumbi. Hii hapa ni nyumba kwa ajili ya wageni maalum wa rais. Ni nyumba yenye hadhi ya kirais. Ulinzi upo wa kutosha. Kama ulivyokuwa umeshuhudia mwenyewe, ni wanajeshi ndio ambao wanalinda hapa. Hawa warembo ni wahudumu wa rais ambao watakuhudumia hapa kwa usiku wa leo. Yule mrefu zaidi anaitwa Diana na yule mwenye gauni la blue anaitwa Martha. Luteni akafanya utambulisho. Nimefurahi sana kukutana na ninyi warembo, akasema Matayo huku akitabasamu. Diana na Martha, huyu hapa ni mgeni wa rais anaitwa Matayo Mulumbi, anatokea Tanzania. Atakuwa hapa kwa usiku wa leo, mko hapa kwa ajili ya kumhudumia, akasema Luteni. Diana ambaye alikuwa na umbo mithili ya mrembo wa dunia akasimama na kumfuata Matayo. Karibu Rwanda Matayo, naamini kwamba utafurahia sana kufika Rwanda, akasema Diana. Nashukuru sana, akasema Matayo. Diana, naomba ukamuoneshe Matayo chumba ambacho atakitumia kwa ajili ya usiku wa leo, akasema Luteni. Diana akainuka na kumtaka Matayo amfuate, wakaenda katika chumba ambacho Matayo angelala kwa usiku ule. Baada ya Matayo kupelekwa chumbani, Luteni akampeleka Martha kuweka sumu kwenye chupa ya kinywaji ili apewe Matayo. Hiki ni chumba utakacholala, akasema Diana. Kilikuwa ni chumba kikubwa sana chenye hadhi ya kulala rais. Diana akamwelekeza kila kitu ndani ya kile chumba. Matayo akaliweka ndani ya kabati sanduku lile lenye kitabu, halafu wakatoka. Hakutaka kuwaonesha watu wale kwamba sanduku lile lilikuwa lina kitu cha muhimu sana. Walirejea sebuleni ambako waliwakuta Luteni pamoja na Martha. Baada ya mazungumzo kidogo, Luteni akamtaka Matayo akazungumze pembeni. Matayo, baada ya kufikisha salama mimi naondoka. Ninaomba usiwe na wasiwasi wote, hapa uko salama kabisa kabisa. Ulinzi ni wa kutosha. Jambo jingine, warembo hawa wako hapa kwa ajili ya kukuliwaza tu kwa usiku wa leo. Unaweza ukachagua mmoja au kuwatumia wote wawili.
Rais hataki uwe mpweke usiku wa leo. Asubuhi nitakuja tena hapa kujua maendeleo yako, akasema Ruteni. Ruteni, nakushukuru sana kwa kunifikisha salama. Tutaonana asubuhi, akasema Matayo. Akaagana na Ruteni akaelekea katika gari lake akaondoka. Matayo akarejea ndani. Matayo, karibu sana. Kinywaji gani ungependa kutumia kwa usiku wa leo? Akauliza Martha ambaye alikuwa na sauti laini sana. Matayo akatabasamu na halafu akasema, asante Martha, kwa sasa hivi nahitaji kwanza nioge alafu nitakuja kujumuika nanyi kwa kinywaji, akasema Matayo. Diana akainuka na kumfuata Matayo akamweka mkono begani. Matayo, usisumbuke kwa chochote kile, tuko hapo kwa ajili yako. Tutaufanya usiku wako kuwa aina yake. Tunakwenda kuogesha, akasema Diana. Nashukuru sana warembo, lakini naomba mnisubiri dakika chache tu nitarejea, akasema Matayo akionekanika kutaka kuwakwepa akina Diana. Matayo, hili sio ombi, tunakwenda kuogesha. Wewe ni mgeni wetu, lazima tuhakikishe kwamba tunakuhudumia kwa kila kitu, akasema Diana. Matayo hakutaka hata kubishana nao, akaongozana na warembo wale wakaelekea katika bafu kubwa. Diana na Martha wakamvua Martha nguo wakaingia katika jakuzi. Wakati wakioga, warembo wale walikuwa wanamfanyia Matayo utundu wa kila aina kuiamsha mashetani yake. Rais anabahati sana kuwa na wahudumu warembo kama hawa aise, akawaza Matayo na kuwatizama warembo wale kwa zamu, akatabasamu. Kuna kitu ambacho kinanishangaza kidogo. Taarifa ya hitilafu ya helikopta rais ameipata usiku, lakini maandalizi ninayoyaona katika hii nyumba si maandalizi ya haraka haraka. Hawa wasichana wanaonekana walikuwa wamepewa taarifa mapema sana, hasa kwa namna jinsi walivyojiandaa. Inaonekana waliambiwa kwamba wajiandae kwa ajili ya kuweza kunipagawisha usiku wa leo, akawaza Matayo. Ni mara yako ya kwanza kufika Kigali? Akauliza Martha. Hapana, Kigali nimefika mara nyingi, lakini ni mara yangu ya kwanza kuoga na watoto wazuri wa Kinyarwanda, akasema Matayo. Warembo wale wakatabasamu. Ninyi mnaishi hapa? Akauliza Matayo. Hapana, waga tunakuja kila pale panapokuwa na mgeni tu. Kila mgeni waga mnamfanyia hivi? Akauliza Matayo. Hapana, si kila mgeni. Wengi wa wageni wanaokuja hapa huwaga ni viongozi na wengine wanakuwa na umri mkubwa. Wewe ni tofauti kabisa na wageni wengine wanaokuwa wanakuja hapa, na ndio maana tumeamua kukupa huduma ya tofauti kabisa, akasema Martha. Kumbe imekuwa ni bahati kwangu leo hii, kwani nimekuta Ikulu kumejaa na ndio maana nikawa nimeletwa hapa. Vinginevyo nisingekutana ninyi malaika, akasema Matayo. Ikulu kumejaa? Martha akashangaa. Ndio. Nimwambia Ikulu kumejaa. Kuna wageni wengi, viongozi wa chama wako hapa Kigali kwa ajili ya mkutano mkuu wa chama, akasema Matayo. Toka lini wageni wa chama wakafikia Ikulu? Inawezekana kuna wageni wengine tuna si wageni wa chama, akasema Martha. Diana akampiga na mguu. Matayo alikiona kitendo kile, kengele ikagonga katika kichwa chake. Ni kweli kuna mkutano wa chama kama alivyoniambia Rais Gasana? Mshangao wa Martha ambaye nimeambiwa ni mmoja kati ya wahudumu wa rais amenipa mashaka sana. Kama Ikulu ingekuwa imejaa wageni wa chama singeshtuka, akawaza Matayo, alafu akawatazama kwa zamu warembo wale. Hao kweli ni wahudumu wa rais? Mbona wamejirahisisha sana namna hii kwangu? Akajiuliza. Warembo wale waliendelea kumfanyia utundu hadi Ikulu kulipokuwa kumekasirika. Wanataka nifanye nao mapenzi. Kwa nini wametaka kwa haraka namna hii? Kwa nini hawakutaka kunipa nafasi ya kuweza kukaa mwenyewe? Akawaza Matayo, akajifanya kama amezidiwa na anataka kuanzisha mtanange. Mna kinga humu? Akauliza Matayo. Kinga? Diana akauliza akionekana kushangaa. Tutafanya mapenzi bila kinga. Ni mara ya kwanza tumekutana mimi na ninyi. Hamnijui siwajui, lazima tujilinde. Magonjwa ni mengi sana siku hizi, akasema Matayo. Usihofu Matayo, tuko salama, akasema Diana. Inawezekana nyinyi mko salama, ni vipi kama mimi ni mgonjwa? Akauliza Matayo. Kwa nini hujiamini? Sisi tunakuamini mbona? Akasema Martha. Hatuwezi kukutana kwa siku moja alafu tukaaminiana. Ninyi ni wenyeji wa hapa. Nendeni mkatafute mipira ya kutosha tafadhali. Leo tutakesha hadi asubuhi, akasema Matayo. Akainuka na kutoka ndani ya maji akajifunga taulo. Diana na Martha pia wakawa wametoka ndani ya maji, kila mmoja akavaa mavazi yake. Wakajadiliana kwa lugha ya Kinyarwanda, alafu Diana akasema, tunakwenda kutafuta mipira afu tutarejea baada ya muda mfupi. Kuna mambo yanaendelea hapa ambayo siyaelewi. Kwanza ni kuhusu huo mkutano wa chama alioniambia rais, ambao tayari Martha amekwisha onyesha wasiwasi. Kitendo cha Diana kumpiga na mguu Martha ni ishara kabisa ya kumtaka akae kimya. Inawezekana wanawake hao wako hapa kwa dhumuni fulani. Nimeona simu humu ndani. Ngoja tena narudi mara moja ili afanye uchunguzi kuhusu mkutano mkuu wa chama cha Jenerali Gasana kama kweli unafanyika. Kama ni uongo basi rais hakutaka nilale Ikulu. Kama ni hivyo basi kwa nini? Akajiuliza Matayo. Akainuka akaenda katika meza ambayo ilikuwa na simu mezani. Akajaribu kupiga lakini hakusikia simu ikiita. Mara moja akigundua kwamba simu ile haikuwa ikifanya kazi. Akaguna. Inawezekana chumba cha kulala rais simu yake isifanye kazi?
Akajiuliza. Haraka haraka akafungua mlango akachungulia nje, nyumba ilikuwa kimya sana. Akatoka mle chumbani akaelekea sebuleni. Akaenda katika meza ya simu akajaribu tena kupiga, lakini likajitokeza tatizo kama lile lile chumbani. Simu haikuwa inafanya kazi. Nini kinaendelea ndani ya nyumba? Kwa nini simu hazifanyi kazi? Akajiuliza kwa akiwa anaangaza angaza mle sebuleni. Nashawishika kuweza kuifanyia uchunguzi nyumba yote haraka haraka kabla wale wanawake hawajarejea. Nahisi kabisa kuna kitu hakiko sawa hapa. Akawaza Matayo. Akaenda katika mlango mkuu wa kuingilia ndani akaufunga ili asiweze kuingia mtu mwingine yote ule wakati anaendelea zoezi lake. Milango haikuwa imefungwa kwa ufunguo. Akaingia chumba kimoja kimoja. Kulikuwa kuna vyumba vinne vya kulala, vyote vikiwa na hadhi ya kulala rahisi. Kila chumba kilikuwa na simu, lakini zote hazikufanya kazi. Akakagua jikoni na store, hakupata kitu chochote kibaya. Kwa nini simu za nyumba hazifanyi kazi? Akajiuliza. Akafungua mlango akatoka nje. Ukimya ulikuwa ni mkubwa sana. Akiwa katika tahadhari kubwa, akaenda katika mnara mrefu ambao ulikuwa kwa nyuma ya nyumba. Mara nyingi minara kama ile hutumiwa kufunga vifaa vya mawasiliano ya simu au internet. Akachunguza haraka haraka akagundua kwamba kulikuwa na nyaya zilikuwa zinatoka katika mnara ule na kuingia ndani ya nyumba. Hizi ni nyaya nyingi sana zinaonekana kuingia ndani. Lakini mbona sioni chochote kile? Hakuna internet wala simu. Nyaya hizi na kazi gani humu ndani? Akajiuliza Matayo huku akiwa anaendelea kuchunguza. Nimepata wazo. Akawaza Matayo, alafu haraka haraka akarejea jikoni akachukua kisu kikali sana akarudi tena nje. Akapanda ule mlango akashika fundo la waya zilizokuwa zimeunganishwa pamoja akaanza kuzikatakata. Alipomaliza kuzikata nyaya zile akashuka akarejea ndani haraka sana. Mara tu alipokuwa ameingia ndani alikutana na sauti iliyokuwa imemshangaza sana. Ni mlio wa king'ora cha tahadhari. Mambo yameanza. Kuna mara lazima kuna kompyuta ambayo iliyounganishwa na mmojawapo kati ya nyaya zile nilizokuwa nimekata kule. Lakini mbona nimepekua nyumba nzima na sijaona kompyuta yote ile? Akajiuliza Matayo huku akifuata sauti ile ilikuwa inatokea. Aliingia katika maktaba ndogo ambako ndiko sauti ile ilikuwa inatokea. Ndani ya maktaba hakukuwa na kompyuta yote ile. Hakuna kompyuta humu, lakini sauti inatokea humu ndani. Akawaza Matayo na kutega sikio lake kusikiliza kwa umakini sana. Akaanza kulisogelea kabati la vitabu lililokuwa limeegeshwa ukutani. Sauti inatokea eneo hili hapa. Akawaza na kuanza kupangua vitabu akiwa anavitupa chini. Mara alikutana na kifaa chenye namba mithili ya kikokotozi hivi. Akapata jibu. Akatoka mle maktaba akakimbia hadi store ya vifaa ambako alichukua sururu lililokuwa limening'inizwa juu, akarudi maktaba. Akapiga sururu kwa nguvu sana. Akasambaratisha kile kifaa. Akapiga sururu jingine likatoboa na kutokea upande wa pili. Akapiga tena sururu ya tatu, ukatokea uwazi. Nyuma ile kabati kulikuwa kuna chumba. Alipoinua sururu kwa mara nyingine tena akahisi mtu akizungumza kwa simu. Kuna mtu ndani ya chumba kilicho nyuma ya kabati, akawaza Matayo. Haraka haraka akajaribu kulizungusha kabati lakini lilikuwa limeunganishwa na ukutani. Yule mtu ndani ya chumba bado aliendelea kuzungumza na simu. Matayo aliinua sururu akapiga tena kabati lile na kutoboa uwazi mkubwa. Matayo akautazama uwazi ule au kumwezesha kuweza kupenya kuingia ndani. Akarudi nyuma hatua kadhaa akaruka teke zito akabomoa mbao ambazo zilikuwa ziko nyuma ya kabati lile. Uwazi mkubwa ukapatikana ambao ulimwezesha yeye kuweza kupita bila kujali hatari ambayo angekutana nayo mle ndani. Kama kima, Matayo Murumbi akajirusha akapenya katika ule uwazi akachumpa ndani. Kabla hajatua jicho lake lilizunguka kama kinyonga, akamwona jamaa namna alivyokuwa amekaa. Alitua ndani akitumia mguu wa kushoto, kufumba na kufumbua mguu wa kulia ukazungusha teke zito lilompata yule jamaa shingoni, akaangukia mezani. Matayo akainyakua simu ya yule jamaa iliyokuwa iko hewani akaikata. Wewe ni nani? Akauliza Matayo. Ndakuingize tuise. Tafadhali naomba usiniue, akasema yule jamaa huku akiwa ameinua mikono juu. Unaweza kuzungumza Kiingereza? Matayo akauliza kwa Kiingereza. Ndio naweza, akajibu yule jamaa huku akiwa anatetemeka. Wewe ni nani na unafanya nini humu? Akauliza Matayo kwa Kiingereza. Mimi ni James Seromba, akajibu yule jamaa. Humu unafanya nini? Akauliza Matayo. Mimi ni mtaalamu wa mawasiliano. Nimeletwa humu ndani leo kuja kufa. Matayo akasita kuendelea. Umeletwa kuja kufanya nini humu? Matayo akauliza. Nimeletwa kuja kufuatilia kamera zote za humu ndani. Kuna kamera humu ndani ya nyumba? Ndio. Kuna kamera za siri kila chumba. Kitu gani ambacho nakichunguza katika hizo kamera za siri? Matayo akauliza. Kazi yangu ni kuunganisha matukio yote yatakayokuwa yametokea hapa ndani na James akasita. Matayo akamtandika teke zito katika korodani zake. James akagaagaa chini kwa maumivu makali sana. Matayo akamwinua. James, niambie ukweli ama sivyo nitakuua. Unaunganisha matukio ya humu ndani na wapi? Akauliza Matayo akiwa ameishika bisipisi. Na Ikulu, nimeambiwa na rais kwamba anataka kushuhudia kile kitakachotokea hapa usiku wa leo. Akajibu James kwa uoga sana. Kengele ya hatari ikagonga kichwani kwa Matayo. Nani ambaye amekutuma ufanye hiyo kazi? Akauliza. Nimetumwa na wakuu wangu wa idara, akasema James. James, nataka uniambie ukweli wote ama sivyo nitakutoboa toboa macho yako sasa hivi. Nini ambacho kimepangwa kutokea humu ndani usiku wa leo? Akauliza Matayo huku akiwa anatetemeka. James akasema, sifahamu, mimi kazi yangu ilikuwa ni kuunganisha matukio tu hapa pamoja na Ikulu, akajibu James. Simama. Matayo akamuinua James akamtoa ndani ya kile chumba. Akamuongoza hadi katika chumba cha kulala, akafungua kabati na akachukua sanduku lake lenye kitabu, akafungua mlango wa chumba, akamtaka James atangulie. Mara akasikia mlango mkubwa wa kuingilia ndani ukigongwa kwa nguvu sana. Akamwacha James akiwa amesimama karibu na mlango wa chumba, akanyata hadi karibu kabisa na mlango mkubwa wa sebuleni, akachungulia akaona wanajeshi 6 wakiwa na silaha. Akahisi baridi. Katika mojawapo ya chumba ndani ya Ikulu, Jenerali Gasana alikuwa na Luten Makuza wakiwa wameelekeza macho yao runingani ambako alionekanika Matayo Mulumbi akiwa na wanawake wawili ndani ya jakuzi wakioga. Mara Matayo akauliza wale wanawake kuhusu mipira ya kiume. Jenerali Gasana akatoa kicheko kidogo. Huna haja ya kuweza kutumia mpira Matayo Mulumbi, kwani muda uliobaki nao ni mfupi sana. Furahia maisha kwa mara ya mwisho Matayo Mulumbi. Akisema Jenerali Gasana kana kwamba alikuwa anazungumza na Matayo ana kwa ana. Matayo alitoka ndani ya maji akiendelea kusisitiza wanawake wale wakatafute mipira ya kiume. Luteni, watume vijana wako wawapelekee wanawake wale mipira mara moja. Waelekeze wakutane mahala mbali kidogo na nyumba ili Matayo asisi chochote kile. Akaelekeza Jenerali Gasana. Luteni akachukua simu akatoa maelekezo kwa watu wake. Baada ya wanawake wale kuondoka, Matayo akaonekanika akielekea katika simu, akajaribu kupiga simu lakini simu haikuwa inafanya kazi. Nahisi alikuwa anataka kuwapigia simu wenzake Dar es Salaam. Akasema Jenerali Gasana, tumekata mawasiliano ya simu mle ndani, hivyo hataweza kabisa kupiga simu yote ile. Akasema Ruten. Kila Matayo alichokuwa nakifanya ndani ya ile nyumba walikuwa nakifuatilia. Huyu jamaa anaonekana kama ameanza kuhisi kitu. Kuna kitu ameanza kuwa na wasiwasi nacho na ndio maana anajaribu kuweza kuchunguza kila chumba. Nadhani anachunguza kwa nini simu hazifanyi kazi, akasema Ruten. Kile chumba maalum cha mawasiliano hataweza kugundua, akauliza Jenerali Gasana. Kile hataweza kugundua ni chumba cha siri sana, akasema Ruten. Matayo akatoka nje. Alipotoka nje hakuonekanika katika kamera. Ameenda wapi tena? Hakuna kamera nje, akauliza Jenerali Gasana. Mheshimiwa Rais, nje kuna kamera moja tu ambayo imeelekezwa upande wa barabarani, akajibu Ruten. Hilo ni kosa kubwa sana, kulipaswa kuwa na kamera nje. Hatumuoni tena Matayo na hatujui kabisa amekwenda wapi, akasema Rais Gasana. Mara mlango kafunguliwa, Matayo kama amerejea ndani, akaenda jikoni akachukua kisu kikali sana, akatoka tena nje. Anakwenda kufanya nini na kile kisu? Akauliza Jenerali Gasana akionekana kuwa na wasiwasi sana. Baada ya muda mfupi mawasiliano yakakatika. Nini kimetokea? Akauliza Rais Gasana. Haraka haraka Luteni akampigia simu mtu ambaye alikuwa amepewa kazi ya kuweza kuunganisha mawasiliano kati ya nyumba hiyo alimo Matayo na Ikulu. James, kuna nini? Mbona mawasiliano yamekatika ghafla? Akauliza Luteni. Hata mwenyewe sifahamu nini ambacho kimetokea. Mawasiliano yamekatika ghafla tu, akajibu James. Luteni akakata simu halafu akamgeukia Rais Gasana. Na yule jamaa amekata mawasiliano. Kuna kitu ambacho amekwisha kigundua, akasema Luteni. Luteni, haraka sana nataka uende huko. Nataka Matayo auawe na ile sanduku lake lifike hapa kwangu usiku huu, akasema Rais Gasana akiinuka. Luteni akatoka mara moja ndani ya kile chumba. Magari matatu yaliwasili katika nyumba alikopelekwa Matayo Mulumbi. Watu 13 wakashuka kutoka katika magari yale, wote wakiwa na silaha. Luteni ambaye alikuwa ni kiongozi wa timu ile akaelekea getini. Hakukuwa na mlinzi hata mmoja. Geti lilikuwa liko wazi, hali iliyowapa wasiwasi mkubwa sana. Wakalisukuma wakaingia ndani. Ukimya ulitawala. Mlango wa kuingilia sebleni ulikuwa wazi. Luteni akahisi hatari, akawataka watu wake kwenda kwa tahadhari kubwa sana. Walipokaribia kibaraza wakaona matone ya damu. Luteni akazidi kuingiwa na wasiwasi. Hapa kuna hatari kubwa sana. Harufu ya damu nimekwisha anza kuisikia, akawaza. Mlango wa kuingilia sebleni ulikuwa uko wazi, wakaingia kwa tahadhari kubwa sana. Nyumba ilikuwa kimya kabisa. Upande wa kushoto ulionekanika mburuziko wa kitu kilichokuwa kinatoa damu.
Luteni akaelekeza watu wake wawili wafuatilie na wengine waelekee vyumbani. Mburuzo ule ulikwenda hadi katika store. Walipofungua mlango wa store wakakuta miili ya watu 6, wanajeshi 4 na wanawake wawili. Haraka haraka Luteni akaitwa kwenda kushuhudia. Mwili ukamtetemeka alipokuwa amegundua waliouawa ni wale wanajeshi 4 waliokuwa wakilinda ile nyumba pamoja na wale wanawake wawili, Diana pamoja na Martha. Baada ya kuwapekua wakakuta kuna silaha mbili tu. Mshenzi ule amekimbia na silaha moja. Akawaza Luteni, mwili ukimtetemeka. Luteni akaitwa katika chumba cha maktaba. Vitabu vilikuwa vimetupwa chini. Kabati la kuhifadhi vitabu lilikuwa limeharibiwa. Uwazi mkubwa ulionekanika nyuma ya kabati. Luteni akaingia ndani ya kile chumba cha siri, akakutana na ukimya mkubwa sana. Kila kitu kilikuwa kimezima. Yule jamaa sio binadamu wa kawaida. Nahisi kabisa anatumia nguvu za giza. Amewezaje kugundua uwepo wa chumba hiki cha siri sana? Operation imeharibika. Tayari amekwisha fahamu kila kitu. Kazi iliyobaki hapa ni kuanza kumsaka. James hayupo miongoni mwa waliouawa. Nahisi kabisa atakuwa ameondoka naye. Luteni akahisi kuchanganyikiwa. Akachukua simu akampigia Jenerali Gasana. Luteni, hebu nipe taarifa za huko. Akasema Jenerali Gasana. Mheshimiwa Rais, huku hali si shwari hata kidogo. Mambo yameharibika. Luteni akamweleza Rais Gasana hali aliyokuwa ameikuta katika ile nyumba. Jenerali Gasana akashika kichwa. Luteni, kwa namna yote ile lazima Matayo Mulumbi apatikane usiku huu. Mimi nawasiliana na mkuu wa jeshi la polisi ili waisambaze picha ya James katika vituo vyote vya polisi na kutangaza ametekwa na jambazi hatari kutoka Tanzania. Akasema Rais Gasana. Mheshimiwa Rais, na kuhakikisha kama Matayo lazima atapatikana ndani ya muda mfupi ujao. Ni mgeni hapa Rwanda, hana sehemu yote ya kuweza kukimbilia. Akasema Luteni. Luteni, maandalizi ya mpango mzima wa kumua Matayo Mulumbi hayakuwa na umakini na ndio maana imekuwa rahisi kwake kuweza kugundua mpango wetu na atoroka. Matayo Mulumbi apatikane kama ulivyoahidi. Akasema Jenerali Gasana, akakata simu. Ah, nimechokoza nyuki. Vita imehamia Kigali. Luteni hakufanya maandalizi ya kutosha kuhusu mpango ule wa kumua Matayo. Tatizo lilianza kwa wale wanawake. Hakuwapa maelekezo mazuri ndio walimpa wasiwasi sana Matayo. Sasa tatizo limekwisha kuwa kubwa. Matayo Mulumbi ni mtu hatari sana yule. Yaani kwa hiki kilichotokea natakiwa kujihadhari sana, kwani lazima atagundua mimi ndiye nilikuwa niko nyuma ya mpango ule. Nina kazi ya kuweza kuhakikisha Matayo Mulumbi hatoki salama ndani ya Rwanda. Kwa namna yote lazima nikipate kitabu alicho nacho. Akawaza Rais Gasana, akampigia simu mkuu wa jeshi la polisi Rwanda. Kata kushoto, ingiza gari msituni. Matayo Mulumbi alimwamuru James Seromba. Walipofika katika eneo lenye msitu uliokuwa unazunguka nyumba anamoishi Andrea Jonas, James akafanya kama alivyokuwa ameelekezwa, akaliingiza gari katika msitu akalizima. Shuka, akasema Matayo. James akashuka, wakaanza kutembea kwa miguu kufuata mwangaza wa taa za jumba analoishi Andrea. Taa zilionekanika kama ni mita 500 tu kutoka mahali alikuwa ameficha gari lao. Walivuka barabara kwa haraka, wakaingia upande wa pili, wakaingia katika msitu. Walitembea kwa tahadhari kubwa sana walipokuwa wameufikia ukuta ambao ulikuwa umezunguka nyumba ile anamoishi Andrea. Matayo akaiweka bunduki yake begani, akaruka na kuzikamata kingo za ukuta, akachungulia ndani. Kulikuwa kimya. Akamtaka James ampatie sanduku lake, alafu akamshika mkono na kumsaidia kuweza kupanda ukuta, wakarukia ndani. Walijificha pale chini walipotua kwa muda wa dakika kadhaa hivi. Hakukuwa na mtu yeyote aliyeonekanika kuelekea upande ule. Wakainuka na kutembea kwa haraka haraka hadi katika ukuta wa pili, wakapanda na kuruka tena ndani. Kutoka mahali walipokuwa waliweza kuliona jumba la Andrea. Taa zilikuwa zinawaka na ukimya ulitawala. Wakatembea kwa kunyata, wakajificha katika miti hadi walipokaribia kabisa katika jumba lile. Wakajibanza nyuma ya mti kwa dakika moja na kuchunguza. Hakuonekanika mtu yote akipita. Kuna mageti mawili ya kuingilia hapa, lakini yote hayana walinzi. Ulinzi wote hapo hufanyika kielektroniki. Walinzi wote wanakaa ndani. Kitu cha kufanya hapa ni kuweza kuwafuata huko kwa ndani. Akawaza Matayo, alafu akampa James maelekezo. Mara tu alipokuwa amehesabu hadi tatu, wakatoka mbio wakambambana ukuta mweupe wa nyumba ile, wakajificha katika mtungi mkubwa wa maua. Walitumia sekunde chache nyuma ya mtungi ule, hakukuwa na mtu yote alionekanika. Wakatoka na kuelekea katika kibaraza cha kuingilia sebleni. Mkono wa kulia wa Matayo ulikuwa umeshika bunduki na mkono wa kushoto ulikuwa na sanduku lenye kile kitabu. Akamtaka James kunyonga kirasi cha mlango ukafunguka, wakaingia ndani. James akataka kukimbia, Matayo akamzuia.
Sebleni kulitapakaa damu. Watu watatu walikuwa wamelala katika masofa wakiwa wameuawa. Mmoja wao alikuwa ni Andrea Jonas. Matayo akaiweka sawa bunduki yake tayari kukabiliana na kitu chochote kile kinachojitokeza. Taratibu akamfuata Andrea sofani. Alikuwa amepigwa risasi kati kati ya paji la uso wake, ikatokea upande wa pili. Risasi nyingine ilikuwa imempata kifuani eneo la moyo. Matayo alichokihitaji ilikuwa ni kitu kimoja tu, kupata simu ili aweze kuwasiliana na wenzake Dar es Salaam. Alikumbuka chumba ambacho alikuwa anakitumia kuzungumza na Peniela kabla hajaondoka nyumbani pale jioni. Akafungua mlango akaingia ndani. James hakutaka kubaki nyuma naye akaingia huko ndani. Matayo akaiweka bunduki mezani, akaandika namba za simu za Ruby, akapiga simu ikaita, akashusha pumzi. Oh, asante Mungu, akasema Matayo ambaye uso wake ulikuwa umejaa jasho. Akamtazama James aliyekuwa anatetemeka kweli kweli. Halo? Ikasema sauti ya mwanamke ambayo Matayo alitambua kwamba ni Ruby. Ruby, ni mimi Matayo hapa. Matayo, akasema Ruby akiwa katika hali ya kutokuamini. Gosugosu, njoni haraka, Matayo amepiga simu. Akasikika Ruby akiwaita wenzake. Akina Gosugosu wapo kambini? Matayo akashangaa sana. Ndio Matayo, akajibu Ruby na akina Gosugosu akafika. Matayo, unaendeleaje huko? Akauliza Gosugosu. Are you guys okay? Don't you have any mission tonight? Akamwambia kama nyewe washikaji mko poa, hamna kazi ya kufanya usiku wa leo? Akauliza Matayo. Matayo, mission ilibadilika ghafla baada ya kugundua kuhusu mpango wa wewe kuuawa, akajibu Gosugosu. Mmekwisha gundua kuhusu mpango huo? Akauliza Matayo. Gosugosu akamuelezea kila kitu namna alivyokuwa ameweza kugundua mpango wa yeye kuuawa. Asante sana ndugu zangu kwa kuuligundua hilo. Ni kweli mpango huo upo, lakini sikuwa nimeufahamu kiundani hadi baada ya kuweza kupata taarifa hii kutoka kwenu. Siamini kama Jenerali Gasana anaweza akafikia hatua kama hii hapa ya kutaka kuniua, akasema Matayo. Kwa sasa hivi uko wapi Matayo? Akauliza Ruby. Matayo akaeleza kila kitu kilichotokea. Gosugosu akamueleza Matayo kwamba walikwisha wasiliana na aliyekuwa balozi wa Rwanda nchini Tanzania ili aweze kumsaidia Matayo. Ninawashukuru sana ndugu zangu kwa jitihada mlizokuwa mmezifanya. Kwa sasa hivi kitu pekee ni kuweza kutafuta namna ya kuweza kuondoka Kigali usiku huu. Lengo kubwa ni kuhakikisha kwamba ninakiokoa hichi kitabu na kukifikisha Dar es Salaam. Nitawasiliana na balozi sasa hivi ili nione kama anaweza akanisaidia kwa namna yoyote ile niweze kuondoka Rwanda usiku huu. Nimeoa watu wao, hivyo nikiwepo hapa Rwanda hadi kesho asubuhi nitakuwa nipo katika matatizo makubwa sana. Guys, inawezekana sipate nafasi ya kuweza kuwasiliana nanyi tena. Nitahakikisha kwamba ninafanya kila niwezalo ili niweze kurejea salama nyumbani ili tumalize misheni yetu. Kama nisipofika mimi basi kitafika kitabu hiki muhimu sana. Naomba endapo kama kitabu hiki kitawafikia bila mimi kuwepo, hakikisheni kwamba mnafuata maelekezo na kuimaliza misheni ya kuwaondoa Red Mambas. Naomba nizungumze na Gosugosu pembeni, akasema Matayo. Gosugosu akatoa simu katika mfumo wa sauti kubwa alafu akasogea pembeni na kusikiliza Matayo. Akasema Gosugosu, Gosugosu, sikutaka kulizungumza hili wengine walisikia, lakini nipo katika hatari kubwa sana. Nimefanya mauaji hapa Rwanda, tena wanajeshi waliokuwa wanailinda ile nyumba niliyokuwemo. Inawezekana nisitoke salama Kigali, naweza nikauawa au hata nikakamatwa, lakini kabla hayo mawili hajanikuta, nitatumia uwezo wangu wote kuhakikisha kwamba ninatoka salama. Na kuahidi kama nikishinda mimi kutoka salama, basi lazima sanduku lifike Dar es Salaam. Ndani ya sanduku hilo kuna kitabu kikubwa na kitabu kidogo chenye maelekezo. Vile vile kuna diski mweko yenye video ya Dr. Mark. Hakikisha umeitizama video hiyo hadi mwisho na utaelewa kila kitu. Mwisho kabisa kuna swala la kuweza kukimaliza kitabu hicho muhimu sana. Lazima mtu mmoja ajitolee kwenda kukisoma kitabu hicho, lakini hata baki hai, atakufa na kitabu hicho. Sitaki uwe wewe, lakini kama ikilazimu iwe hivyo basi usisite. Kitabu hicho hakipaswi kuendelea kuwepo duniani. Naamini umeelewa Gosugosu, akasema Matayo. Matayo, nimekuona, lakini nina imani kwamba utarejea nyumbani ukiwa uko salama kabisa, na ninakuombea iwe hivyo. Endapo kama itakuwa vinginevyo basi nitahakikisha kama mission itafika mwisho, akasema Gosugosu. Asante sana Gosugosu kwa kuweza kunihakikishia hilo. Nikipata tena nafasi ya kuwasiliana na wewe, hebu naomba muite Ruby anitajie namba ya balozi niwasiliane naye, akasema Matayo. Ruby akawa amefika akamtajia namba ya simu ya balozi. Bwana tafadhali hebu chukua tahadhari kubwa akasema Ruby. Matayo hakumjibu akakata simu. Hakupoteza muda akampigia simu balozi. Halo, ikasema sauti ambayo Matayo ilitambua kwamba alikuwa ni balozi. Mheshimiwa balozi, ni mimi Matayo Mulumbi hapa naongea, akasema Matayo. Ah, asante Mungu, akasema balozi na kushusha pumzi. Matayo, nimekwisha ambiwa matatizo yako. Tafadhali hebu naomba nielekeze mara ulipo, akasema balozi. Matayo akamgeukia James. Zungumza na huyu mtu, mwelekeze mara tulipo, akasema Matayo. Akampatia simu James, akazungumza na balozi alafu akamrudishia Matayo simu. Sura yake ilionyesha wasiwasi mwingi sana. Matayo, tayari nimeshafahamu mara mlipo.
Nimempa maelekezo huyo jamaa uliye naye, muelekee mahala panaitwa Kilima Yowe. Hapo ni mahali panapoogopwa sana, panadaiwa kuwa na mizimu. Ni mahala penye mauzauza mengi sana, akasema balozi. Matayo akamkatisha. Siamini katika mambo haya ya mizimu, hebu nipe maelekezo, akasema Matayo. Chini ya kilima hicho kuna kijito, mtakivuka alafu mtakuta mapango. Naomba mkajifiche katika mapango hayo, nitawakuta hapo. Nikifika nitapiga mbinja. Ukisikia mbinja hiyo, nawe pia toka. Toka pangoni upige mbinja ili nijue mara ulipo. Nitawasha tochi mara tatu haraka haraka na kuzima. Mkiona ishara hiyo mjue kama ni mimi, akasema balozi. Sawa balozi, tunaelekea huko sasa hivi, akasema Matayo na kukata simu. Tuondoke mara hapa, akasema Matayo kama rejea sebuleni. Nimeumia sana kwa Andrea kuuawa kifo cha kinyama namna hii. Hii yote ni mipango ya Rais Gasana ili tu aweze kukipata kitabu hiki hapa. Da, se. Akawaza Matayo akiwa amesimama akiwa anatazama mwili wa Andrea Jonas. Watoka mlango kama mpita njia ile alikuwa ameitumia wakati akiwa anaingia. Mara tu alipomaliza ukuta wa mwisho wakasikia mungurumo wa magari yakielekea katika ile nyumba. Imekuwa bahati kwetu. Wale jamaa wangeweza kutukuta pale. Akawaza Matayo kwa akiwa anatembea kwa haraka haraka kuelekea walikokuwa wameliacha gari lao. Waliingia garini, James alikuwa anatetemeka. Kwa amri ya Matayo akawasha gari wakaondoka kwa kasi, huku Matayo akiwa makini kuhakikisha kama kuna mtu yeyote ambaye anawafuatilia. Walifika katika kilima alichoelekeza balozi. James akaliingiza gari katika vichaka, alafu wakakata matawi ya miti wakalifunika gari, wakaanza kushuka kuelekea chini. James alitaka kugoma, Matayo akatishia kumfumua kichwa kwa risasi. Akiwa anatetemeka mwili wakaanza kushuka kuelekea mtoni kama alivyokuwa ameelekezwa na balozi. Ndugu yangu, mahali hapa ni hatari sana. Yaani hakuna mtu anayefika mahali hapa hasa nyakati za usiku. Kuna mashetani wabaya sana ambao wako mahali hapa. Kuna muda unafikia watu husikika wakiwa wanapiga mayowe kama vile wanaadhibiwa, na ndio maana panaitwa Kilima Mayowe, akasema James. Unaamini maneno hayo? Umewahi kuyasikia mayowe yenyewe? Akauliza Matayo. Hapana, sijawahi kabisa kuyasikia, lakini ni kitu cha kweli kabisa. Wapo watu ambao wamewahi kuyasikia. Hata kama ukiwauliza watu wanaoishi karibu na maeneo haya, wamekuwa wakiyasikia mayowe hayo, akasema James. Muogope Mungu pekee, usiogope viumbe wengine, au shetani au mwanadamu, akasema Matayo huku akiwa anaendelea kushuka. Ukimya ulikuwa ni mkubwa mahala pale. Wakashuka hadi walipokuwa wamekuta mto. Haukuwa mto mkubwa, wakavuka wakaenda upande wa pili. Ni mahala pa kutisha kwelikweli. Walitafuta mapango wakayapata na kuingia katika mojawapo ya mapango hayo wakajificha humo. James, una watoto? Akauliza Matayo. Ndio, nina watoto wawili. Sikiza James, mimi sina mpango wote na wa kuweza kukuua. Ninatafuta namna ya kuweza kuondoka hapa Kigali usiku wa leo kurejea Tanzania. Nitakuacha ukiwa uko salama kabisa, hivyo naomba usiwe na hofu yoyote ile. Kitu kikubwa ni nachokuomba ni ushirikiano wako, akasema Matayo. Wewe ni mwanajeshi au ni nani? Akauliza James. Hapana, mimi sio mwanajeshi, akajibu Matayo. Wewe ni nani hasa? Naitwa Matayo Mulumbi, ni jasusi kutoka Tanzania. Umekuja kufanya ujasusi Rwanda? Akauliza James. Hapana. Kuna kitu muhimu nimekuja kukichukua, akajibu Matayo. Kwa nini kukawa na mpango wa kukuua? James akauliza. Hilo ni swali ambalo linahitaji muda kukuelezea hadi ukaelewa, akasema Matayo. Baada ya dakika kama chache hivi ukasikia mgurumo wa helikopta ikipita juu. Dakika tano baadaye helikopta ile ikapita tena. Matayo akahisi kitu, akatoka nje akiwa na bunduki. Kulikuwa na giza, hivyo haikuwa rahisi kuweza kumwona mtu yeyote yule. Dar es Salaam, Tanzania. Mlango wa chumba cha Rosalie ukafunguliwa, wakaingia Gosugosu na Agai. Tayari Rosalie alikuwa amekwisha rejewa na fahamu. Upande wa kulia wa mdomo wake ulikuwa umevimba. Chini ya jicho pia alikuwa amewekewa plasta baada ya kuchanika. Hii ni kufuatia kipigo alichokipata kutoka Gosugosu. Wakamtoa nje daktari, wakabaki wenyewe. Rosalie alitetemeka kwa hofu. Gosugosu alivuta kiti akamsogelea Rosalie. Akamtizama kwa sekunde kadhaa Rosalie. Akalazimika kutazama pia upande mwingine. Unaendaje Rosalie? Akauliza Gosugosu. Rosalie akataka kusema kitu, maneno yakawa yanakwama. Rosalie, tumekuja tuzungumze nawe kwa utulivu kabisa. Tunataka tueleze kila kitu bila kutuficha. Uliletwa hapa na Matayo Mulumbi. Tukakupokea, akatuaminisha kwamba wewe ni mwenzetu. Tulifanya kazi na wewe tukiamini kabisa huu ndugu yetu, lakini kila mmoja Anashangaa ni kitu gani hasa ambacho kilichokubadilisha hadi ukataka kufanya mambo kama yale. Naomba utueleze kwa umakini kabisa tuelewe kisa chote jinsi kilivyo, akasema Gosugosu. Rosalie machozi akamtoka. Agai akamfungua pingu mikononi. Uko huru sasa. Naomba tafadhali utueleze kila kitu. Tushawishi tunaweza kukuamini tena, akasema Gosugosu. Nisameheni jamani, hili halikuwa wazo langu mimi. Nimefanya kazi na Dr. Maki kwa uaminifu mkubwa sana. Sikuwahi kuhisi kama siku moja naweza kufanya kitu kama cha namna hii, akasema Rosalie na kunyamaza, akafuta machozi. Nilipigiwa simu na Rais Theoneste Gasana, akasema Rosalie, akaeleza akina Gosugosu kila kitu alichokuwa ameelezwa na Rais Gasana na maelekezo aliyokuwa amempa ya kuwaua. Walikuwa tayari kutuua? Akauliza Agai. Rosalie akabaki kimya. Ukimya ulikuwa ni jibu kwamba walikubali kutuua. Kwa nini Rosalie? Gosugosu akaendelea kumkazia macho Rosalie. Wewe ni shuhuda namna jinsi ambavyo tulivyohangaika kuhakikisha kwamba nchi ya Tanzania na Rwanda hazingii katika vita. Bila sisi hivi sasa mamia ya ndugu zako wa Rwanda tayari wangelikwisha poteza maisha. Tumekosea wapi hadi ukakubali kutuangamiza? Akauliza Gosugosu. Nisameheni ndugu zangu, haya yalikuwa ni maelekezo kutoka kwa Rais Theoneste. Sikuweza kumkatalia, kama ningekataa ningeuawa. Namfahamu Rais Gasana hapendi mtu ambaye anapuuza maelekezo yake, akasema Rosalie. Stupid, akasema Agai. Kwa ujinga wako unadhani ungeweza kuondoa Red Mambas? Unao ujasiri wa kupambana na wewe? Unadhani kitabu hicho kinasomwa tu kama kitabu cha riwaya za Patrick CK? Wafahamu Red Mambas? Hujawahi kabisa kukutana nao hata mara moja. Hufahamu ni watu wa namna gani? Kusoma kitabu cha kuwamaliza inahitaji mtu ambaye ni zaidi ya jasiri. Takataka kama wewe unajidanganya tu, akasema kwa ukali Gosugosu. Nisameheni ndugu zangu, nimekosea sana. Sikuwa kabisa kufikiria kitu kama hiki. Nimeshinikizwa mimi na Rais Gasana, akasema Rosalie. Kwanza fahamu sisi sio ndugu zako. Tungelikuwa kweli ndugu zako, usingekubali kabisa mpango wa kutuua. Kwa vile umeshindwa kuweza kutimiza mpango wenu wa kuweza kutuua, hatukuamini tena. Wewe ni mtu hatari sana kwetu kwa sasa, na hatuwezi kabisa kukupa nafasi nyingine. Tunakuua, akasema Gosugosu. Naomba msiniue jamani, msiniue. Nakubali kwamba nimekosa. Nifanye chochote kile lakini msiniue. Naombeni nafasi nyingine, akalia Rosalie. Hakuna chochote cha kutushawishi hapa tukakuamini na kukuacha ukiwa hai. Sisi ni kama jeshi na msaliti yoyote jeshini adhabu yake ni kuuawa, akasema Gosugosu, akatoa bastola. Rosalie akaanguka chini na kupiga magoti. Nisamehe ndugu zangu, sitarudi tena hiki nilichokifanya. Nakubali kwamba nimekosea sana, lakini naomba msiniue, akalia Gosugosu. Huna faida yote kwetu shetani wewe, akasema Agai. Naweza kuwasaidia ukipata hicho kitabu, akasema Rosalie. Gosugosu akamtizama alafu akashusha mkono wake kwenye bastola. Unaweza kutusaidia? Akauliza Gosugosu. Rais ameniahidi kuwa mara tu atakapokuwa amekipata kitabu hicho basi atakituma Tanzania ili nikawamalize Red Mambas alafu nirejee nacho Rwanda. Nikipata kitabu hicho nitawakabidhi ninyi, mtajua ninyi mtakachoweza kukifanya, akasema Rosalie. Gosugosu akamtaka Rosalie aketi kitandani. Rosalie, nataka ufahamu kwamba mpango wa kumuua Matayo Murumbi haujafanikiwa na kitabu bado hakijapatikana. Matayo ameubaini mtego huo na ameutegua. Gosugosu akanyamaza akamtazama Rosalie afa akaendelea. Japokuwa amefanikiwa kuponyoka kutoka mahala alipokuwa amewekwa kwa ajili ya kuuawa, bado Matayo yupo Kigali Rwanda na bado yupo katika hatari kubwa sana. Ni mgeni katika nchi ya watu na chochote kinaweza kumtokea. Tunamhitaji sana Matayo arejee Tanzania akiwa na kitabu hicho muhimu sana. Hivyo tunahitaji kufanya kila tuwezalo kuhakikisha kwamba tunamsaidia anaondoka salama Kigali. Umeomba tukupe nafasi nyingine. Tuko tayari kukupa nafasi nyingine kama ulivyoomba, endapo kama utaweza kufanya chochote kuweza kumsaidia Matayo Murumbi. Kuna watu unafahamiana nao nchini Rwanda, unaweza kuwasiliana nao ukaweza kumsaidia Matayo Murumbi kuweza kutoka salama nchini humo. Can you do that? Akauliza Gosugosu. Ndugu zangu, nimeona kosa langu na nalijutia sana. Niko tayari kabisa kujaribu kufanya chochote kile ili kuweza kumwokoa Matayo Murumbi, akasema Rosalie. Tueleze namna gani ambayo unaweza kumsaidia Matayo Murumbi akaweza kuondoka Rwanda, akauliza Agai. Judith Twangila Mungu, huyu ni mkuu wa shirika la ujasusi Rwanda. Ni binamu yangu. Naamini nikiomba msaada atanisaidia, akasema Rosalie. Huyu ni mshirika mkubwa na mtu wa karibu sana na Rais Gasana. Chochote utakachomueleza lazima atamwambia Rais Gasana. Sidhani kabisa kama huo ni mpango mzuri. Tafuta namna nyingine ya kuweza kumsaidia Matayo na si kumtumia Judith, akasema Gosugosu. Naomba mniamini ndugu zangu. Najua mtakavyoweza kuzungumza naye. Judith ni mtu mwelewa sana. Naombeni mnipe nafasi nizungumze naye, akasema Rosalie. Gosugosu na Agai wakatazamana. Tumpe nafasi, akasema Agai. Endapo kama nikigundua kwamba kwa namna yoyote ile unahatarisha zaidi uhai wa Matayo Murumbi, I say Nitakufumua kichwa chako bila hata huruma, akasema Gosugosu. Narudia tena, naomba mniamini, akasema Rosalie. Gosugosu akanyanyuka akamtaka Rosalie amfuate. Wakaelekea katika ofisi yao, akamtaka Ruby ampatie Rosalie simu yake. Ruby alionekana kushangaa kidogo, Gosugosu akamfanyia ishara asiwe na wasiwasi. Rosalie akitafuta namba ya simu ya Judith akampigia. Simu ikaita bila hata kupokelewa. Akapiga mara ya pili, simu haikupokelewa. Hapokei simu, akasema Rosalie. Piga tena, akasema Gosugosu. Tampigia mtu mwingine, akasema Rosalie. Akatafuta namba nyingine akapiga, akazungumza na mtu kwa dakika chache, akakata simu, akageuka na Gosugosu. Huyu niliyezungumza naye ni katibu wa Judith. Ameniambia kwamba Judith yupo katika kikao cha kazi na ndio maana hapokei simu. Mara tu atakapokuwa ametoka kikaoni atanipigia, akasema Rosalie. Kuna jambo jingine, Rais Gasana alinitaka nitakapomaliza kazi ya kuweza kuwaua nimfahamishe. Ninataka nimpigie nimdanganye kwamba tayari nimekwisha waua ili kama tayari hilo limeshafanyika. Ruby akamkatisha Rosalie. Mmefanyaje? Akauliza Rosalie akiwa anashangaa. Tayari Rais Gasana nafahamu kwamba umekwisha tuua sisi. Huna haja ya kuweza kumpigia simu. Kila kitu tukifanya wenyewe, akasema Gosugosu. Rosalie akabaki akiwa anashangaa tu yani. Kigali, Rwanda. Ubaridi ulikuwa mkali katika pango ambalo Matayo na James walikuwa wamejificha. Wakiwa ndani ya pango wakasikia mbinja ikipigwa. Matayo akamtaka James kubaki ndani ya pango, yeye akatoka nje. Akasimama nje ya pango akapiga mbinja. Baada ya muda mfupi ikawaka tochi haraka haraka mara tatu kama alivyokuwa ameelekeza balozi. Matayo, ikaita sauti ambayo Matayo aliitambua ni ya balozi. Niko hapa, akasema Matayo, na balozi akiwa amewasha tochi akaanza kupiga hatua kuelekea katika pango walilokuwamo akina Matayo. Alifanikiwa kumulika Matayo ambaye alikuwa amesimama na bunduki yake nje ya pango. Matayo Mulumbi, siamini kama kweli ni wewe, akasema balozi baada ya kuonana na Matayo Mulumbi. Karibu sana balozi, asante sana kwa kufika. Huko ulikotoka una uhakika kwamba hakuna anayekufuatilia? Akauliza Matayo. Hapana, sijafuatiliwa, nimechukua kila aina ya tahadhari hadi kufika hapa, akasema balozi ambaye alikuwa ameloa maji. Balozi huyu anaitwa James, nimemchukua kutoka katika ile nyumba iliyokuwa nimepelekwa kuuawa, akasema Matayo. Sikufahamu chochote kile kama umekuja hapa Kigali hadi nilipokuwa nimepigiwa simu na Gosugosu. Nilishangaa kwa nini umekuja hapa bila hata kunijulisha kama uko hapa, akauliza balozi. Nilikuja kwa misheni muhimu sana ya siri. Nilitegemea kuondoka usiku kurejea Tanzania, lakini yametokea haya yaliyotokea. Matayo akachukua muda mfupi kumwelezea balozi kila kilichotokea. Pole sana Matayo, ustahili kutendwa hivi, na ndio maana nimeamua kutoka mimi mwenyewe kuja kusaidia kukuondoa hapa Kigali. Wewe ulinisaidia kuniondoa Dar es Salaam na sasa ni zamu yangu mimi kukusaidia kuondoka Kigali. Nitakupeleka hadi kijiji cha Tulefya. Pale nitakukabidhi kwa watu ambao watakusaidia kuweza kuvusha hadi Tanzania, akasema balozi. Hakupoteza muda, wakatoka mle ndani ya pango wakapanda mlima kuelekea mahali ambako balozi alikuwa ameacha gari. Balozi na James wakakaa mbele. Matayo akatakiwa kukaa kiti cha nyuma kabisa ili iwe rahisi kwake kuweza kujificha pale atakapokuwa anatakiwa kufanya hivyo. Balozi akawasha gari, safari ikaanza. Mungu, naomba uniondoe salama Kigali, akaomba Matayo. Walikatisha barabara kadhaa za jiji la Kigali, walipishana na magari kadhaa ya doria, lakini hawakuweza kusimamishwa. Kuna kizuizi cha polisi hapo mbele. Tukifanikiwa kuvuka tu basi hakuna wasiwasi tena. Safari itaendelea hadi katika kijiji cha Tulefya, akasema balozi. Hakuna njia nyingine ya kuweza kupita ambayo haina kizuizi cha askari, akauliza Matayo. Hakuna njia nyingine Matayo, usihofu, tutapita tu bila wasiwasi wote ule. Mimi ni balozi, hakuna wa kunizuia, akasema balozi. Baada ya mwendo wa dakika 10 kwa mbali taa za kizuizi cha askari zikaonekana. Balozi akapunguza mwendo wa gari akamtaka Matayo kujificha nyuma ya gari, akajifunika turubai. Walipokaribia kizuizi, askari mmoja mwenye silaha akajitokeza na kunyoosha mkono akimtaka balozi kusimamisha gari. Matayo, usiwe na hofu, tutavuka salama, akasema balozi. Alipunguza mwendo wa gari na kusimamisha kandoni mwa barabara. Askari watatu wenye silaha wakasogelea gari la balozi. Balozi akashusha kioo akawasalimu kwa lugha ya Kinyarwanda, alafu akatoa kitambulisho chake kuonyesha kwamba ni balozi. Balozi, unaelekea wapi usiku? Mbona huna walinzi? Akauliza mmoja wa askari. Ninakwenda kijiji cha jirani hapo, nimepigiwa simu kuna ndugu yangu ni mgonjwa sana, akasema. Huyu ni nani? Akauliza yule askari akiwa anamaanisha kwamba James. Huyu ni kijana wangu, akajibu balozi. Kijana, tunaomba kitambulisho chako, akasema askari. James akatoa kitambulisho chake akampatia. Yule askari akakitazama alafu akaelekea katika ofisi yao. Nini kinaendelea hapa? Akauliza James. Usihofu, tutaondoka tu hapa sasa hivi, hatusijali, akasema balozi. Zilipita dakika 5, yule askari akatoka na kurejea katika ile balozi. Mheshimiwa balozi, Naomba mshuke garini tafadhali, akasema askari. Kuna nini tena? Balozi akauliza. Naomba mshuke garini, akasema askari, huku askari wengine wakiziweka sawa silaha zao. Balozi na James wakafungua milango akashuka. Afungua mlango wa nyuma ya gari, akaamuru askari. Balozi alikuwa anatetemeka sana. Nimekwambia fungua mlango wa nyuma ya gari, akafoka askari. Dar es Salaam, Tanzania. Ndege ya kwanza iliyowabeba makachero wa CIA kutoka nchini Marekani ilitua katika uwanja wa ndege wa jeshi nje ya jiji la Dar es Salaam. Watu 37 walishuka kutoka ndani ya ndege. Balozi wa Marekani alikuwa na ujumbe wake walipokuwa kwa uwanjani hapo kuwapokea watu wale. Robert Norris, kiongozi wa timu ile, akawa ni wa kwanza kushuka ndegeni, akasalimiana na balozi wa Marekani nchini Tanzania ambaye alimtambulisha kwa ujumbe aliongozana nao. Baada tu ya timu nzima kushuka ndegeni, wakaingia katika basi maalumu waliokuwa wameandaliwa, wakaondoka mahala pale. Wakati msafara wao ukiondoka, ikatua ndege nyingine. Hii ilikuwa imebeba silaha na vifaa mbalimbali ambavyo timu ile ingevitumia katika misheni yao nchini Tanzania. Kutoka katika uwanja wa ndege wa jeshi, msafara ukaelekea moja kwa moja Edmund Hotel. Pale walipata chakula alafu wakaelekea katika ubalozi wa Marekani. Walikaribishwa katika ukumbi mkubwa wa mkutano. Balozi wa Marekani nchini Tanzania alifungua kikao kifupi. Karibuni sana Tanzania ndugu zetu. Tumefurahi mmefika salama. Kazi mnayokuja kuifanya hapa ni kazi ngumu. Watu mnaokuja kuwatafuta ni watu makini na hatari sana. Vyombo vya ndani vya nchi mpaka sasa hivi wameshindwa kabisa kuwapata. Hatujui labda watu hao wana mashirikiano na watu ndani ya hivyo vyombo au ni vipi. Nimeona niwape taarifa fupi kuhusiana na kazi yenu hapa Tanzania. Maandalizi yamefanyika, tayari kambi yenu imekwisha andaliwa. Tumekodisha moja kati ya hoteli nzima iliyoko ufukweni mwa bahari. Tunaamini mtafanya kazi yenu katika mazingira mazuri na tulivu sana. Huu ni utangulizi tu kuhusiana na kazi yenu hapa Tanzania. Kesho asubuhi tutakuwa na kikao kingine na tutaeleza kwa kirefu zaidi kuhusiana na watu hao mnaokuja kuwatafuta, akasema balozi wa Marekani. Wengine wakaingia katika basi lao wakaondoka kuelekea mahali ambako walikuwa wameandaliwa. Kadri muda ulivyokuwa unazidi kusonga ndivyo wasiwasi ulizidi kutanda katika kambi ya kina Gosogoso. Simu ya Rosalie kaita, Ruby akaichukua akampatia. Mpigaji alikuwa ni Judith. Judith anapiga, akasema Rosalie na kuipokea. Hello Judith, akasema Rosalie. Rosalie, habari yako? Habari ya Dar es Salaam? Huku ni kwema, vipi Kigali? Huku kwema kabisa pia, japo bado hofu ya vita na Tanzania inaendelea kutanda. Msiwe na hofu yoyote ile, hakuna vita itakayotokea. Mimi na wenzangu tunafanya kila kitu hapa kinachowezekana kuhakikisha kwamba vita itokei, akasema Rosalie. Niliambiwa hata shambulio lilikuwa limetokea hapo hoteli Kigali, taarifa ilifika mapema kutoka Tanzania, akasema Judith. Ni sisi ndio tulikuwa tumetuma taarifa hiyo mapema sana ili maandalizi yafanyike, akasema Rosalie. Asante sana Rosalie kwa hiki ambacho mnachokifanya. Vipi misheni inakwendaje? Akauliza Judith. Judith, na tatizo. Nimekupigia kuomba msaada, akasema Rosalie. Nini unahitaji Rosalie? Akauliza Judith. Judith, naomba unisaidie kama ndugu yako. Nahitaji mno msaada wako, akasema Rosalie. Akamueleza Judith kuhusiana na mission ya kuwaondoa Red Mambas inavyokwenda hadi Mateo Mulumbi alivyokwenda Kigali kuchukua kitabu na kwa Andrea Jonas. Alimueleza kazi na umuhimu wa kitabu hicho katika mission yao. Mwisho akamueleza mpango wa Rais Gasana kumuua Mateo Mulumbi ili aweze kukipata kitabu hicho. Huyu rais wetu ana akili nzuri kweli. Kwa nini anataka kufanya kitu kama hicho? Kwa nini anataka kumuua Mateo Mulumbi? Jambo hili hata Dr. Mark mwenyewe akisikia atahuzunika sana, akasema Judith. Judith, ndio maana nimekupigia simu kwa sababu Mateo Mulumbi kwa sasa hivi yupo katika hatari kubwa sana ya kuweza kuuawa. Tunataka kuweza kumsaidia, akasema Rosalie. Hao wengine ambao rais alikuambia kwamba waue umekwisha fanya hivyo? Akauliza Judith. Hapana, sijawaua. Sioni sababu ya kuweza kufanya hivyo. Hao watu wanapambana kwa ajili ya kuweza kuikomboa nchi yao kutoka kwa Red Mambas. Kwa namna yote ile, kama Red Mambas wataendelea kuwepo, basi Rwanda nayo pia haitakuwa salama, akasema Rosalie. Mnafahamu mahala alipo Mateo Mulumbi kwa sasa? Akauliza Judith. Ruby akamuonesha Rosalie namba ya simu ya aliyekuwa balozi wa Rwanda nchini Tanzania. Mwambie wasiliane na balozi huyo hapa, anafahamu mahali alipo Matayo, akasema Ruby. Kuna mtu mmoja ambaye anafahamu mahali alipo Mateo Mulumbi, ni aliyekuwa balozi wa Rwanda nchini Tanzania, akasema Rosalie na kumtajia Judith namba za simu za balozi. Wasiliana na huyo, atakupa maelekezo mara alipo Matayo, akasema Rosalie. Asante sana kwa taarifa hii, ninawasiliana naye sasa hivi, akasema Judith. Judith, naomba ufanye kila uwezalo kuhakikisha kama Matayo anatoka salama Rwanda, akasema Rosalie. Nitafanya hivyo, Matayo lazima atoke salama Rwanda, akasema Judith. Wakaagana.
Asante Rosalie, huyu Judith anaweza kumsaidia sana Matayo Mulumbi. Ruby, hebu mpigie simu balozi tujue kama tayari amekwisha na Matayo Mulumbi. Akasema Gosogoso. Ruby akapiga simu lakini ikaita tu bila kupokelewa. Balozi apokee simu, akasema Ruby, wasiwasi ukazidi kutanda. Kigali, Rwanda. Picha ya James Makuza ambaye alitekwa na Matayo Mulumbi ilisambazwa katika mtandao wa polisi. James alipompa askari kitambulisho chake akashtuka baada ya kuiona picha ile ya James ikifanana na ile picha waliokuwa nayo ya mtu aliyekuwa ametekwa na Matayo aliyetajwa kama jambazi kutoka Tanzania. Baada ya kujulisha kwamba yule ni James ambaye taarifa zake zilikuwa zimesambazwa kwamba ametekwa, askari yule akatoka na kumtaka balozi kushuka ndani ya gari. Matayo Mulumbi akiwa nyuma ya gari amejifunika na turubai akasikia mazungumzo yote kati ya balozi na wale askari. Mambo yameharibika, siwezi kabisa kuwapa nafasi ya kunikamata. Akawaza Matayo Mulumbi, akafunua ile turubai akaiweka sawa bunduki yake. Kitasa cha mlango wa nyuma kiliminywa na mara tu mlango ulipokuwa umefunguliwa, Matayo Mulumbi akaupiga teke ukambamiza balozi akaanguka chini. Alimimina risasi kwa askari wale waliokuwa wamejiandaa kukagua ile gari, wakaanguka chini, akaruka nje. Milio risasi iliwashtua askari wengine ambao walikuwa katika kizuizi, wote wakachukua nafasi ya kuweka silaha zao sawa kwa ajili ya kuweza kupambana na Matayo. Matayo aliyekuwa amejificha nyuma ya gari akamtaka balozi kuingia ndani ya gari. Matayo, hatuwezi kabisa kuvuka hapa salama. Jisalimishe, akasema balozi. Hapana. Hapana, hatuwezi kabisa kujisalimisha balozi. Ingia garini, akasema Matayo. Kwa kupitia mlango wa nyuma balozi akaingia ndani ya gari akaufunga mlango na kumtaka James kuingia garini. Matayo akaenda katika usukani akawasha gari. Kwa kutumia kipaza sauti askari waliwaamuru akina Matayo kujisalimisha au watashambuliwa kwa risasi. Matayo akavuta pumzi ndefu akawataka balozi na James kulala chini. I have to do this, akasema Matayo na kujiandaa. Kwa ufundi wa aina yake aliitoa gari pembeni akaingiza katikati ya barabara huku matairi yakilalamika. Akaliondoa gari kwa mwendo wa ndege kuelekea katika kizuizi. Askari walikuwa katika kizuizi wakalazimika kukimbia. Matayo akagonga kizuizi kile, gari ikayumba, akaicheza nalo akarudisha barabarani. Milio ya risasi ikaanza kusikika. Hakugeuka nyuma, aliendelea kukanyaga mafuta. Hakuwa na magari barabarani, hivyo ilimpa nafasi ya kwenda mwendo mkali kweli kweli. Akiwa juu ya mlima akaziona taa za magari mawili yakienda kwa kasi kubwa, akijua kabisa ni magari ya polisi wanaofuata. Balozi, akaita Matayo bila hata kugeuka, lakini hakujibiwa. Balozi akaita tena lakini hakujibiwa. James akaita kwa sauti kubwa lakini hakujibiwa. James akaita tena. Ndani ya gari kulikuwa kimya. Mbele yake aliona kibao kinachoonekana kwa kuna barabara mita kadhaa mbele. Akapunguza mwendo akaingia katika barabara ya changarawe. Akazima taa za gari, akasimamisha gari katika kichaka haraka haraka, akaenda kuangalia kiti cha nyuma. Balozi na James walikuwa wamelaliana. Walikuwa wanavuja damu. Wote walipigwa risasi. Hawakuwa na uhai kabisa. I'm sorry guys, akasema Matayo. Haraka haraka akampekua Berozi, akachukua simu yake, akachukua sanduku na bunduki, akaanza kukimbia kwa miguu kufuata barabara ile ya changarawe. Alipita katika msitu mnene, kulikuwa kimya na kulitisha kweli kweli. Baada ya kukimbia kwa dakika 20, akasogea pembeni kwenye kichaka, akaichukua simu ya balozi, akakuta alikuwa amepigiwa na namba ya Ruby. Akapiga namba ile. Mheshimiwa balozi, akasema Ruby. Ruby, ni mimi Matayo. Balozi ameuawa, akasema Matayo. Ameuawa? Matayo uko salama? Akauliza Ruby akiwa na wasiwasi mkubwa sana. Bado nipo katika hatari kubwa sana. Nimeua tena askari kadhaa katika kizuizi. Hivyo ninatafutwa hivi sasa. Matayo akawaeleza kile kilichotokea. Matayo, pole sana, akasema Gosugosu. Akamuuliza kuhusu Rosalie na namna alivyokuwa amezungumza na Judith kumwomba msaada. Mna hakika na huyo Judith anaweza akawa na msaada wote? Akauliza Matayo. Ndio. Amekubali kusaidia kukutoa salama nchini Rwanda, akajibu Gosugosu. Nahitaji namba yake nimpigie, au kama mnaweza kuwasiliana naye mpeni namba hii hapa ya balozi apige, nizungumze naye nijue atanisaidiaje, akasema Matayo. Sawa Matayo, akasema Gosugosu. Matayo akakata simu. Rosalie akampigia simu Judith akamtaka wasiliane na Matayo kupitia namba ya balozi. Dakika 5 tangu Matayo awasiliane na Ruby, simu ya balozi ikaita, kaipokea. Halo, akasema Matayo. Naongea na Matayo Mulumbi? Akauliza mwanamke upande wa pili wa simu. Ndio, nani mwenzangu? Matayo akauliza. Naitwa Judith Twangila Mungu, mkuu wa shirika la ujasusi Rwanda. Nimejulishwa na wenzako Tanzania kwamba upo katika matatizo na wameniomba nikusaidie uweze kutoka salama nchini Rwanda, akasema Judith. Yote waliokueleza ni ukweli mtupu. Niko kwenye matatizo makubwa sana. Nahitaji kuweza kuondoka Kigali usiku huu kurejea Tanzania, akasema Matayo. Nitakusaidia kadri niwezavyo Matayo Mulumbi. Uko wapi kwa sasa hivi? Judith akauliza.
Nimefuata barabara ya Changalawe, nimekutana na kibao kinachoonesha kuna chuo cha kilimo kilomita 5 kutokea hapa, akasema Matayo. Sawa, nimekwisha pafahamu. Umewezaje kuvuka katika kizuizi cha polisi? Akauliza Judith. Matayo akamueleza kile kilichotokea. Kwa hicho kilichotokea kwa sasa hivi polisi wametanda eneo hilo, wanakutafuta. Fuata maelekezo haya. Kutoka mara ulipo, tembea mbele kidogo, utakuta barabara imekata kushoto, inaelekea katika chanzo cha maji. Ifuate barabara hiyo, utakuta daraja. Jifiche chini ya hilo daraja. Namtuma mtu ambaye anaishi kijiji cha jirani na hapo, atakuja kuchukua hapo darajani. Utakwenda kulala nyumbani kwake usiku wa leo. Kesho nitakufuata na kukuchukua mara hapo nikupeleke Tanzania, akasema Judith. Judith, hakuna uwezekano wa kuondoka usiku kwenda Tanzania? Akauliza Matayo. Hakuna Matayo Mulumbi, utakwenda kulala kwa mtu nitakayemtuma kuja kukuchukua, alafu kesho asubuhi nitatafuta namna ya kuweza kukuondoa hapo na kupeleka Tanzania, akasema Judith. Nashukuru sana Judith, nitafuata maelekezo yako, akasema Matayo. Matayo, kuanzia sasa hivi hiyo simu ya balozi izime kabisa na uitupe. Wanaweza kukufuatilia na kujua mara ulipo, akasema Judith. Akakata simu. Mataka izima ile simu ya balozi, akatoa betri na kuitupa huko. Akatembea katika barabara yenye kiza kinene kweli kweli. Akafuata barabara ambayo ilikuwa inashuka katika chanzo cha maji. Jenerali Gasana aligonga meza kwa hasira baada ya kuzungumza na mkuu wa jeshi la polisi la Rwanda. Alipewa taarifa ya kile kilichotokea katika kizuizi ambapo askari watatu waliuawa na mtu ambaye wanadhani kwamba ndiye jambazi Matayo Mulumbi. Jenerali Gasana alitoa maelekezo ya kuongezwa idadi ya askari kufanya ukaguzi mkali eneo lote hadi kuelekea katika mpaka wa Tanzania na Rwanda. Nitaendelea kumlaumu sana Lauren, kwani ndiye ambaye aliyesababisha haya matatizo yote yanayoendelea kutokea. Kama angeweza kupanga vizuri mipango yake, kusingelikuwa na matatizo yote haya. Nilikuwa namsikia Matayo Mulumbi, sasa nimeona shughuli yake. Yaani kwa usiku pekee tayari amekwisha ua watu 9. Pamoja na umaili wake, lakini ninaapa hatotoka salama Rwanda. Yaani hapa si Tanzania hapa. Atasakwa kwa kila namna hadi apatikane. Jenerali Gasana akatolewa mawazoni baada ya simu kuita. Alikuwa ni mkuu wa shirika la ujasusi wa Rwanda. Judith, habari za usiku? Akauliza Jenerali Gasana. Mheshimiwa Rais, nahitaji kuonana na wewe, akasema Judith. Usiku huu? Akauliza Jenerali Gasana. Ndio. Usiku huu niko njiani nakuja huko, akasema Judith. Kuna tatizo lolote Judith? Akauliza Jenerali Gasana. Mheshimiwa Rais, nina swala la muhimu sana la kuzungumza na wewe. Sawa Judith, karibu sana, akasema Rais Gasana. Judith, sio kawaida yako kutaka kuonana na mimi muda kama huu. Kuna tatizo gani? Akasema Jenerali Gasana baada ya Judith kuwasili Ikulu. Mheshimiwa Rais, nimekuja kuzungumza na wewe swala muhimu sana. Karibu, akasema Rais Gasana. Mheshimiwa Rais, mimi na wewe tumekuwa watu wa karibu sana kikazi. Umenishirikisha katika mambo mengi sana, lakini nimeshangazwa kwa nini hukunieleza kama Matayo Mulumbi amekuja Kigali. Akauliza Judith. Jenerali Gasana akashusha pumzi akamtazama Judith. Umejua kama Matayo Mulumbi yupo Kigali? Jeshi la polisi linamsaka kama mhalifu kutoka Tanzania. Nataka kufahamu amekuja kufanya nini Rwanda? Akauliza Judith kama vile hafahamu chochote kile. Judith, ni kweli Matayo Mulumbi yuko hapa Kigali. Alifika asubuhi jana akitokea Tanzania. Kuna jambo muhimu ambalo limemleta hapa. Alipewa maelekezo na Dr. Maki kuja Kigali kuonana na mtu anaitwa Andrea Jonas. Huyu ni Mtanzania ambaye Dr. Maki aliniomba nimpe hifadhi, akasema Jenerali Gasana. Alifanikiwa kuonana naye? Judith akauliza. Ndio, alionana naye. Usiku alikuwa anatakiwa kurejea Tanzania, lakini helikopta ambayo anataka kusafirisha nayo ina hitilafu, nikampeleka kupumzika katika mojawapo kati ya nyumba za wageni wangu. Huko amefanya mambo ya ajabu sana. Ameua watu 6 na kukimbia. Usiku ameua askari watatu katika kizuizi na ndio maana polisi wanamsaka kama mhalifu, akasema Rais Gasana. Kwa nini alifanya mauaji hayo? Judith akauliza. Taarifa ninayoelewa ni kwamba ana sanduku lenye madini ambayo anataka kutoka nayo kwenda Tanzania, akasema Gasana. Madini? Judith akashangaa. Vipi kuhusu kitabu? Akauliza Judith. Jenerali Gasana akashtuka sana. Kitabu? Akauliza. Ndio. Unaweza kueleza chochote kile kuhusu kitabu alichonacho Matayo? Akauliza Judith. Judith, sifahamu nazungumza kitu gani. Kitabu gani ungezungumzia hapa? Akauliza Jenerali Gasana. Mheshimiwa Rais, ninafahamu kila kitu. Nilikuwa nakusikiliza tunavyonidanganya hapa. Matayo Mulumbi alikuja kutafuta kitabu maalum chenye uwezo wa kuweza kuwamaliza jamii ya siri ya Red Mambas. Baada ya kufahamu uwepo wa kitabu hicho, ukatengeneza mpango wa kumuua Matayo Mulumbi ili ukipata hicho kitabu. Kwa bahati mbaya Matayo akang'amua mpango huo akatoroka, akasema Judith. Umejuaje mambo hayo? Akauliza Rais Gasana akijaribu kucheka kidogo.
Mimi ndiye mkuu wa ujasusi, siwezi kabisa kushindwa kufahamu jambo kama hilo, akajibu Judith. Gasana akachukua sigara kubwa kutoka katika mkebe wake ambao ulikuwa kwa mezani, akaiwasha na kuvuta mikupo kadhaa. Judith, nimekuogopa sana. Jambo hili lilikuwa la siri sana. Umelifahamuje? Akauliza na kuvuta tena sigara. Usijali. Usijali kama nimefahamuje. Nataka kujua, je, mambo haya ni ya kweli? Judith akauliza. Yote uliyoyasema ni ya kweli mtupu. Nahitaji hicho kitabu, akajibu Rais Gasana. Kwa nini hukuzungumza na Matayo Mulumbi mkaelewana ili akupatie kitabu hicho hadi ukaenda moja kwa moja katika mpango wa kumuua? Akauliza Judith. Matayo Mulumbi amepewa maelekezo na Dr. Maki ya kuweza kuhakikisha kwamba anakiteketeza kitabu hicho pale atakapokuwa amemaliza kazi ya kuondoa ile Mambasi. Matayo yuko tayari kufa na kitabu hicho. Hakuna namna yoyote ile ya kumfanya abadili mawazo yake, na ndio maana nikaamua bora tu nimuondoe ili nikipate hicho kitabu, akasema Jenerali Gasana. Endapo tamuondoa Matayo Mulumbi Alfred Mambazi wakaendelea kuwepo, huone kabisa kwamba bado Rwanda itaendelea kuwa katika hatari kubwa sana, akauliza Judith. Tayari nimekwisha tengeneza mpango, akasema Jenerali Gasana. Akamweleza Judith mpango alikuwa ameuandaa kwa ajili ya kuweza kuwamaliza Red Mambas pale atakapokuwa amekipata kitabu kutoka kwa Matayo. Rosalie, umekwisha wasiliana naye? Amefanya kazi uliyomuelekeza? Amekwisha maliza kila kitu. Anachokisubiri hapo kipata ni kitabu tu. Atafuata maelekezo ambayo ameyatoa Dr. Maki na atamaliza Red Mambas, alafu atarejea na gari na kitabu, akajibu Jenerali Gasana. Nataka kufahamu kwa nini unataka ukipata kitabu hicho, Judith akauliza. Nataka niwe rais mwenye nguvu kubwa barani Afrika. Nataka niwe na sauti yenye mgurumo wa radi. Nguvu za kunifanya niwe hivyo zimo katika hicho kitabu, akasema Gasana. Bila hicho kitabu tayari wewe ni mmoja kati ya marais wenye nguvu kubwa sana Afrika, akasema Judith. Jenerali Gasana akamkatisha. Bado nguvu nilionayo haitoshi. Nataka niwe na uwezo mkubwa wa kuweza kuwatetemesha hata mataifa makubwa. Nataka nchi ya Rwanda iingie katika vitabu vya kuwasumbua mataifa makubwa kama ilivyo Korea Kaskazini, akasema Jenerali Gasana. Taarifa zinasemaje? Kuna matumaini ya kumpata Matayo Mulumbi kwa usiku wa leo? Akauliza Judith. Polisi wanaendelea kumtafuta. Inasemekana kwamba katika gari alilokuwemo alikuwa analia kwa balozi wetu nchini Tanzania. Huyo ndiye ambaye alikuwa anamsaidia kuweza kumuondoa hapa nchini. Imekuwa vyema ameuawa, kwani hata kama angebaki ningemuondoa tu, akasema Judith. Hawataweza kumpata Matayo Mulumbi. Kama amewaponyoka katika kizuizi, basi kumpata itakuwa ni kazi ngumu sana, akasema Judith. Hawezi kufika mpakani kwa usiku huu. Lazima atapatikana tu, akasema Rais Gasana. Mheshimiwa Rais, ninaposema hawataweza kumpata Matayo Mulumbi namaanisha ninachokisema, akasema Judith. Kuna chochote nakifahamu kuhusu Matayo Mulumbi ambacho mimi sikifahamu? Akauliza Rais Gasana. Mheshimiwa Rais, nataka mimi tuingie makubaliano. Endapo utakipata kitabu unachokitafuta, utapata manufaa ya kuwa rais mwenye nguvu Afrika. Mimi nitapata nini endapo nikusaidia kumpata Matayo Mulumbi? Judith akauliza. Jenerali Gasana akatabasamu. Unafahamu mahali alipo? Akauliza Rais Gasana. Hivyo ndivyo mambo yanavyokwenda, msikilizaji. Hebu tuweke nukta katika sehemu ya pili. Sawa. Judith anakuja kumuuza Matayo Mulumbi kwa Rais Gasana. Ameuliza kwamba kama utakuwa rais mwenye nguvu duniani, sawa, umepata kitabu ndio hivyo, tunashukuru. Mimi nikikusaidia kumpata Matayo Mulumbi utanipa nini? Kumbuka Matayo Mulumbi kajisalimisha mikononi mwa Judith kiroho safi kabisa, kwa sababu Judith alimwahidi kwamba atamsaidia, na imani hiyo imetoka kwa kina Ruby baada ya Rosalie kumwomba Judith amsaidie. Lakini leo Judith anakuja kumbeti Matayo Mulumbi kwa Rais Gasana. Utanipa nini kama nikusaidia kumpata Matayo Mulumbi? Ni kwamba yuko tayari kumkabidhi Matayo Mulumbi. Ilikuwaje ikawaje? Lakini Matayo Mulumbi ni nongwa kweli kweli. Yaani mpaka umemuingiza mikononi mwako, umefanya kazi. Kwa sababu dakika moja mbele ashakushtukia na mipango yako miovu. Tutajua katika sehemu ya tatu, msikilizaji. Ukienda ndani ya SMX hapo ipo. Na kama unatumia iPhone tucheki kupitia 0677 062 012. Tucheki kwamba katika kinywa cha mamba Matayo Mulumbi anachomoka vipi. Patrick Sikendo mtunzi. Sawa. Director ndo mimi hapa msimuliaji. Simulizi Mix ndo andaji. Tutakutana katika sehemu ijayo. Hii ni Jamii ya Siri msimu wa 3. Sehemu ya pili ilikuwa. Tukutane sehemu ya 3.